What's good, family? It's me again, Mr. Burudani, and I'm here to take away your pain. Juma DePinbwoy ndo jina la kwangu, hiyo ndo YouTube channel msee. Hapa tunafanyaga ma audio na ma video reaction. Ushajua kama ni fan. Kama ndo unawatch video for the first time, hapa ndo nyumbani kwa burudani tunasemaga hivyo. Na boy wako Young Vito, the voice of young people, mouthpiece ya mahasta. Na this time hii episode nakuja na hip hop, na kila siku nakuambiaga hip hop ni chakula cha bongo. Hip hop knowledge, Juma DePinbwoy hapo shaingia ndio college. Kitu ya kufanya kujoin college hii ili upewe elimu ni rahisi sana, una subscribe na hivyo ndo na una view msee. Talking about hip hop, kuna jamaa kutoka Bongo anajiita Toxic. Yeah, Toxic. Yani kitu toxic ni kitu hatari sana. Anajiita Toxic. And then kwenye hii track anamshirikisha Bamdogo ambaye majuzi tu amedrop track moja inajiita Champion. Ikafuruga chat za Bongo vibaya sana. Jamaa anajiita Kontawa msee. Huyu jamaa kwa mistari hivi, kwa kuchana hivi. Oya, Bamdogo nampatia salute, ni hatari man. Hii track nimekutana nayo tu kwa YouTube ghafla tu bwa. Nikasema ah, Kontawa, acha ni cheki cheki, lakini venye hawa jamaa wana drop mistari msee. Damn. Nataka usikize na tufanyie reaction. Hizi mistari zenye zina drop hapa ni za kusikiza na kunakili na kutafsiri msee, ndani ya Juma DePinbwoy. Oya, kama uko na issue andika kwa comment section hapo msee. Sikiza track. Track. Ha? Track tari sana. Twende msee.
Mwakani, tutazamia mwakani, tuelezea mwakani,
Track inajiita Mwakani msee. Sikiza.
akipenda tunane mwakani. Mwakani, tutazamia mwakani, tuelezea mwakani, Mungu akipenda tunane mwakani. Oya, nipe kwanza darubini ni uzumu wa mwakani, maana watu naona namnao sana.
Bamdogo anasema anataka darubini ya zoom, yani aone, angalie huu mwaka unakuja itakuwa kwaje. Oya, jamaa sasa mambo gani? Jamaa siku hizi wanachukua darubini wanaangalia mwaka yenye inakaa inakuwa kwaje. Like naweza chukua darubini hivi niangalie nione kitu kitakachotokea kesho msee. Hiyo si life yangu inaweza kuwa poa sana man. Kana naweza angalia tu darubini, ah, kesho itakuwa hivi hivi. Naweza sema ah, acha nibadilishe hizi zenye zitafanya kesho. Ah, acha tu nifanye hivi, kusiende hivi mazee. Kama kesho kungetokea ajali, oya, hiyo safari siendi man. Sikiza ba mdogo anajiita Toxic verse 1 hiyo msee.
It's toxic.
J Drama on the beat.
Nachokiona mwakani da unafiki spendi, naona bonge la connection lina trendi, namuona bebi wako mwakani ana kibendi, alafu so yako ni yule just a friend wa Insta wa TikTok na waonea huzuni. Mwakani ukitoa buku napata MB 10 na itawakosti vitoto vya Filaoni wale wazee wa Max sexy movie za Kirumi na
Oya, jamaa anasema mwaka huo, mwaka ujao, huu mwakani msee, anaona demu wako huyo msexy huyo akibend over. Oya, sehemu fulani fulani. Mambo gani ba mdogo, sikiza man.
Tazama mwakani naona mengi yanakuja, wendelea kumposti utaumizwa, so muda mapenzi atachuja. Ni hapa na
Oya, anasema ye mwakani anaona wewe na huyo demu wako mwenye mnapostiana leo sijui mna nini mna nini nini. Oya, kesho atabend over kwingine. Wale wasee wako act hizo movie zingine za Warumi, sijui ni movie gani hizo. Ba mdogo anachafua kani manzi wangu hivyo. Oya. Sikiza basi man.
sio na pisi kibao zinavyorudisha tu iPhone za wajuba. Naona amani tu, hakuna vita, ila kuna matukio ya kutisha.
Okay.
Ukideti tulia, usilete mapicha picha, maana bado naona watu wanapigwa shaba za kichwa.
Jamaa anasema anaona kumetulia mwakani. Ila kuna viishuishu vitatokea, vivita vita fulani. Kama una date na mtu anakuambia tulia ba mdogo. Usilete vurugu, tulia. Sikiza man, sikiza basi hiyo.
Mwakani cheche, la pia kuna mazuri. Ukiendekeza ngono mwanangu utakuwa uli, so kuwa mbaili chondo nachokushauri, maana bado pisi zinaendelea kula nauli na viona vingi sana.
Okay. Jamaa anakuambia kama una date tulia msee. Kule mwakani Anaona ama pisi kali ama demu kali. Unajua ukisema pisi kule Bongo ni mtoto mzuri, yani demu kali, yani demu, yani demu wa hadhi yani. Anasema bado watazidi tu kwenda yani kuendelea kula nauli msee, fare. Anakwambia ni babe nitumie fare, anakuja. Haya, mara ukituma hivi unasikia oh, imemezwa na Fuliza. Huku Kenya tuko na vitu kwa M-Pesa zinaitwa Fuliza. Jamaa wanakopa lakini ukiweka pesa hivi nakatwa mara hiyo hiyo. Mara eti oh baby haitoshi sijui nini nini. Mara sijui oh kuna issue fulani fulani. Mara sijui oh ilifaa nikuja tena kuna. Oya, fare tayari ulishatuma lakini sasa badala ya kuja analeta viswahili mingi ama demapisikali. Jamaa anasema huku mwakani anaona hii story ya kula fare, kula nauli itaendelea tu man. Oya. Mapenzi tabu. Sikiza.
Vingine majanga, mambo yanaenda taflani sivyo ulivyopanga. Tamwamba aliyekwaidi atakoa kaeka ringtone ngoma mwana FA bado nipo nipo kwanza.
Bas we. Jamaa anamwambia demo, huyo mwamba, unamsevu mwamba alikuambia atakuoa. Sasa hii ringtone yake ukipiga unasikia mwana FA una walini bado nipo nipo mwanzo. Babu dogo alimwahidi mtoto wa kike atamuoa, lakini sasa hii mtoto wa kike akipiga kale ka ringtone mzee, oya kasikiza tune eti badala ya kusikiza baby wako unasikia oh, I'm in love, Vitu kaa hizo, vitu kaa unanipenda mi, Unasikiza bado nipo nipo sana, unawaleni hapo sasa. Mtoto wa kike anakufa moyo mazee sana, kwambia usibebage mayai yote kwa tray moja. Saa zingine unacheza cheza huko nje, lakini unacheza kijanja na usicheze, ukicheza nje usiwapatie mali yani, shika tu rafiki nao hivi ndio huyo akileta ujinga sasa ndio unaenda kule kabisa unapeana mali vibaya sana. Oya, young boy, young vitu ndio amekuambia hivyo man. Sikiza.
Mwakani, tutazamia mwakani, tuelezea mwakani, Mungu akipenda tunane mwakani.
Jamaa anasema mwakani anaona tukizamia mse, tukipotea, ila haina issue, tupige magoti chini tumwambie Mungu, oya tujalie mema man. Wewe ndio mwenye kila kitu, mwenye dunia, mwenye uhai, mwenye nini, yani Mungu ana kila kitu yenye anachoona. Yaani Mungu anaona kila kitu kwa kwenye hii dunia na bado hajawahi kujigamba mse. Ingekuwa ni mimi hivi ndo niko na kimali kidogo tu mimi ndo napeana watu hewa. Oya. Wengine wangekuwa wamekufa kitambo sana. Sikiza basi man.
Mwakani, tutazamia mwakani, tuelezea mwakani, Mungu akipenda tunane mwakani. Bado naona panyalodi, bado naona dada poa, maana kuna ajira fwatu ndo anataka kutoboa. Sio mwaka nikomoa, matangazo ajira kuna, kila tangazo ni onyo, marufuku kukojoa. Maneno mengi vitendo kiduchu, unaosema mwaka wangu mwakani wahusu, losema utanunua gari.
Wait, bas, man. Jamaa anasema vipanya road ziko za kutafuta doo. Anasema kuna wengine pia wanakuja, njia ziko tofauti za kutafuta doo, lakini zingine pia hazikupeleki mahali poa mse. Jamaa anasema kuna mwaka ukianza tu hivi unasikia wasee, huu ni mwaka wangu, huu ni mwaka wangu. Mwaka ukiisha mwenyewe hata jui hii ulikuwa mwaka wangu ama ilikuwa ya jirani. Yaani venye alipanga ndiye amezidi kudidimia na akapotea kabisa. Hizo ni vitu hutokea. Sikiza buzz man.
We thubutu, naona unaongea na konda, una nauli pungufu. Kuna walo wapo atachana na pombe tena wanywi, naona penzi lenu zito sana, bado hamuachani. Unaye
Jamaa anasema fare hauna hadi inabidi unamuita Concord, unaita conductor kando, unamwambia oh boss, mimi naenda huku Iringa, mimi naenda huku Moro, lakini nauli kidogo. Kuna jamaa wengine pia walisema huu mwaka ni wangu, naacha pombe msee. Yaani sasa ndio wamezidisha. Wengine pia mapenzi yao ilikuwa inaenda ile, lakini sasa hii wameshikana vibaya. Sikiza buzz.
hisi kuna maendeleo, maendeleo gani wakati kuna fisadi na ikapanga toboe mwakani? Vipi je, kuna misemo mipya? Kama kawa. Vipi bado umeme unakatika? Kama kawa. Vipi shida ya maji? Sijui, ila namuona meneja wa Dawasco asubuhi aogi ananawa. Mwakani tutaza
Jamaa anasema kila siku lazima kutokee story tofauti mazee. Methali ziko tofauti, semi ziko tofauti. Stima imekata utasikia oh paliondokea palikuwa. Maji yenyewe haifiki kwa mfereji, ukifungua hivi tap imekauka mazee.
Anasema oh, kulitokea nini, kuna bwa fulani, oh, kila siku ndo hizo man. Lakini sasa anasema haina issue msee. Hata yule meneja wa hii kampuni ya maji ba mdogo hata siku hizi haogi asubuhi, ananawa tu mikono. So tunaelewa man. Sikiza Kontawa anakuja na verse 3, na hii verse 3 msee isikize kwa makini man, kwa huyu jamaa anachafua mbaya man. Jamaa bado anaangalia mwakani kutakuwa kwaje na darubini yake. Oya, haupa ni muliki msee, kwa sitaki ajue story zangu, jamaa anaweza kuziandika na kuzichana huku. Sikiza.
Ya mwakani, tueleze ya mwakani, Mungu akipenda tuonane mwakani. Mwakani, tutazame ya mwakani, tueleze ya mwakani, Mungu akipenda tuonane mwakani.
Okay.
Yeah, naona Kajala na Konde wamerudiana ya mapenzi.
We, unaona kweli au unaanzisha uchokozi?
Awamu hii hajampa renji, kampa Rolls Royce, mwana kaonga kila kitu, kabaki na kikohozi. Afu mwakani
That's a bar. Oya, uba mdogo amemdiza Harmonize ama inakuwa kwaje man. Anasema ameona this round Kajala na Konde wamerudiana. And then City amempatia range, amempatia kila kitu, jamaa amebaki na kikohozi. Yo. Oya, hiyo ni kama diss ama nini. Oya, by the time nafanya hii reaction msee, kuna stories ziko Bongo. Hata Konde Boy leo yuko Kenya na inafaa perform kwa Soulfest. Yeah, show ingine ya Sauti Sol. Jamaa aliulizwa kuna issue gani kati ya Kajala na wewe? Jamaa akabana hiyo story akakataa kujibu msee. Na kuna issue kutoka Bongo ni kama hawa watu wameachana man. Na mimi hiyo kitu inaniuma man. Cause mimi ni mmoja wale wasee waliojaribu kuongea ili Kajala arudiane na mtu wetu msee, Konde Boy man. Umesikia? Konde Boy amepeana kila kitu, Range Rover manini mpaka wetu siku hizi amebaki tuna kikohozi. Sikiza Kontawa man. Oh, bas.
Umeme hamna nini? Naingiwa na wasi, maana kiangalia sioni wadada waliopigwa pasi. Iki sasa kisasa. Naona mpaka TANESCO nao wamewasha mishumaa. Kicheki upande wa michezo TFF wamepania hadi
Wait fast. Yani siku hizi haoni madada wenye wamepigwa pasi, hiyo sijaelewa msee. Lakini anasema TANESCO siku hizi msee inabidi wamewasha mishumaa. TANESCO ni kampuni kama Kenya huko kuna KPLC. Sasa ni wale wasee wa kusambaza umeme kule Bongo. Yaani umeme zinakata kila mara mpaka jamaa wenyewe wanasema oya boss, hata si imetulemea tuwashe mshumaa. Bas Kontawa, huyu jamani hatari, umesikia?
Dirisha la usajili wameweka mapazia, kweli wamepania, na hapa navyokwambia una mpango wa kuandaa bakuli.
Wait fast. Kuna mistari zingine zimetoka hapo man. Wanazungumzia TFF. TFF ni shirikisho la soka kule Bongo. Jamaa anasema hawa watu mpaka hizi dirisha whatever man. Window
TANESCO nao wamewasha mishumaa. Kicheki upande wa michezo TFF wamepania, hadi dirisha la usajili wameweka mapazia, kweli
Dirisha la usajili wameweka mapazia. Yaani ile window, transfer window ambayo huwa unafanyika kwa IPL inafanyika majanuari nini kama jamaa yani TFF imeleta balaa kule Bongo. Mchezo ni kama ni duni. Jamaa mpaka dirisha la usajili ni kama jamaa wameweka pazia, hakuna kusajili watu na kwa kwaje man. Sikia.
wamepania, na hapa navyokwambia una mpango wa kuandaa bakuli baada ya kombe la dunia. Navyoviona mwakani kuvitazama na shindwa, najiona kikinukisha linashindana na kimba. Fanyeni mapenzi na kinga, na mwakani kuna tozo tokenda kutoa mimba. Oya.
Jamaa anasema TFF waandae vibakuli kwa sababu after kuona kutazama kombe la dunia huku mwakani hakuna vitu zenye wasee watakuwa wanacheza, watakuwa wanashindania vibakuli mzee. Anasema watoto wa kike oya watumie kinga, na kama haiwezekani, anaona mwakani kuna tuzo pia za kutoa mimba. Mambo gani man? Nimekuambia hii basi ya huyu msee ni hatari. Sikiza basi man.
Kumbe darubini naona mpaka peponi.
Oya, Kontawa, mbona unalia eti kulikoni?
Da, kuna watu mwakani siwaoni.
Wait fast. Jamaa ameangalia hivi, darubini yake imempeleka hadi peponi mase.
Kule mbinguni, man. And then akaanza kulia tu. Akiulizwa analilia nini msee, anasema, "Oh, kuna watu mwakani siwaoni." Oya, siko kwa hiyo list, man. Mimi nataka niishi milele, msee. Darubini ya huyu msee mbona inanishtua mimi? Hata hii reaction nimeachana nayo. Oya, subscribe kama umependa. Huyu jamaa amenitishia ati mwakani haoni wasee wengine. Mimi naishi milele, Mungu sasa tafadhali. I'm done, man. Juma DePinbwoy, umesikia track inajiita Mwakani kutoka kwa Toxic akiwa anamshirikisha boy moja ambayo hiyo verse ya tatu, msee. Oya. Itabidi uichambue kivyako, man. Hatari. I'm done na moto pia, man. Nakuombea mazuri mwakani tukutane, man. Wewe ndo fan wangu, wewe ndo mchizo wangu. Na hapa ndo home kwa burudani, man. Oya, mwambie huyo shetani mwenye analeta kifo, sio kesho, sio leo, man. Ikuje baadaye tukizeeka huko. Bye.